Jina langu mimi naitwa Ernest Joseph Chao, ni mwenyekiti wa ukoo huu wa kina Chao. Kwa kweli kifo hiki kilipotokea nilihuzunika sana, maana sikutegemea kwa sababu hatujawahi kuzika watu wawili kwa mpigo, hatujawahi kuzika watu wawili kwa mpigo. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kwetu, hasa ukitegemea kwamba huyu binti tayari alikuwa amefanyiwa send off kwa ajili ya kwenda kuolewa. Leo ilikuwa ni harusi yake, lakini tuseme kwamba mapenzi ya Mungu, Mungu akiamua ameamua, na hakuna anayeweza kupinga. Kwa kweli nilisikitika sana, lakini sina la kufanya. Tumekuwa hapa kwa muda mrefu sana, toka msiba ulipotokea nimekuwa hapa, ingawa kwangu ni mbali kidogo, lakini najitahidi hivyo hivyo. Labda unauliza kusimika pale. Kusimika ni mila na desturi, lazima akitoka mtu anawekwa mtu. Kwa hiyo na anayesimikwa yule aliyekuwa katikati ndio mwenyekiti, yaani ndio mrithi wa marehemu yule mama mzazi, na hao wengine waliokuwa pembeni ni washauri wake. Jambo lolote likitokea sasa, wanashauriana kwamba tulifanyeje, badala ya mama aliyekuwepo. Ndio hivyo tunavyofanya mila na desturi za kwetu za sasa kwa upande wa Kichaga zetu sisi Wachaga.
Kwa yule ambaye amemsimika sasa, inamaanisha nini sasa hivi? Atakuwa na majukumu gani?
Yule tuliyomsimika amechukua kiti cha mama mkwe wake. Yeye ndio atakuwa ndio msima.
Atafanya majukumu gani?
Anapewa jukumu la kupokea aidha wageni wakifika ama watoto wakifika, yeye ndio kuwapokea sasa, kwa sababu mama hayupo.
Labda mume wa mama yuko wapi?
Mume wa mama ameshaneemeka siku mingi, siku mingi sana, kwenye miaka 20 hivi iliyopita. Kitambo sana.
Kulingana na
Aliacha watoto wakiwa wadogo.
mchungaji alirejesha ile pete kwa yule kijana, inamaanisha nini?
Ile pete sasa imeregeshwa kwa sababu hawakufanikiwa kufunga ndoa.
Waliyepoteza simu bado tunakumbusha, studio tafadhali.
Unaelewa, leo ndio wangevaa ile pete ya ndoa
Aliyepoteza simu ya kiganjani, simu ya mkononi,
rasmi, kwamba leo unatangaziwa kwamba wewe huyu ni mke wako halali, lakini uhalali hakuweza kuufikia.
fika studio tafadhali.
Kwa hiyo sasa lazima arudishe ile pete, kwani angeweza kuchimbiwa na hiyo pete. Amerudishwa, ina maana kwamba anaweza akapata hata mchumba mwingine vile vile, na ile pete akaimvalisha, haitakuwa na shida.
Kwa hata akitumia kwa mwingine sio mbaya,
Sio mbaya. Mbaya ya nini?
na akihifadhi pia kama ukumbusho sio mbaya. Akihifadhi kama ukumbusho,
Akihifadhi kama ukumbusho sio mbaya. Ni yeye maamuzi yake. Maamuzi yake. Ni maamuzi.
labda haitakuwa na madhara kwenye maisha yake.
Hamna madhara. Madhara ya nini? Kwanza hakuna kitu kinachoitwa madhara sasa hivi. Madhara watu wanaomtegemea Mungu, mambo ya hiyo hayapo kwetu, hayapo. Tunamtegemea Mungu sisi.
Amani alikuwa mkwe kwenye boma lenu mtarajiwa, sasa hivi imeshindikana. Mnaweza kumshauri kitu au anaweza kapata mwingine kwa boma hili hili?
Itategemea kwa sababu unaelewa Mungu ndiye anayemchagulia mtu mke, sio mwanadamu. Mwanadamu ukichagua ni bure. Tegemeo la Amani lilikuwa ni huyu aliyeneemeka. Sasa kuja kumpata mwingine huku kwetu sio rahisi. Sijui neema ya Mungu ipiteje hapo, siwezi kutambua kwa kweli.
Lakini mnamkaribisha pia.
Asante. Wageni kutoka Arusha, twende kwenye magari
Lakini mnamkaribisha.
Sasa tutamkimbia, si mtoto tu.
tafadhali. Magari yako barabarani pale, pembeni ya kanisani pale.
Akipata wa kumpendeza, ruksa, ruksa, ruksa.
Twende pale kanisani, magari yako barabarani pale tafadhali. Wageni kutoka Arusha.
Lakini sasa hivi bado ni mwanandugu na mmemkaribisha kwenye ukoo awe kama mwanafamilia.
Wageni kutoka Arusha, twende pale barabarani. Magari yanaondoka.
Ye, unaelewa hapo ni pagumu kidogo, kwa sababu kweli atakumbuka kwa sababu alishavalisha pete, lakini kuwa mwanaukoo sio rahisi.
Mwenye simu amefika na ameweza kuchukua simu yake.
Mwanaukoo kivipi? Unaelewa, ukoo unaunganishwa na watoto, si ndio? Sasa hajabahatika, alikuwa bado hajao Pewa mke wake rasmi, kukabidhiwa alikabidhiwa, lakini bado urasmi alikuwa hujaupata. Kutokana na nini? Wakati wa kupewa ile pete sasa na mchungaji kufunga ile ndoa, si hapo rasmi, maana mchungaji anatangaza kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu akisitenganishe, na hapo ndio inakuwa the end, ni mwisho. Na mtu hawezi.
Neno lako la faraja kwenda kwake Amani, unamwambiaje?
Aendelee kumwomba Mungu tu. Mungu ndio mfariji na Mungu ndio atakayempatia mke jinsi alivyompata huyu mtoto wetu, hata kosa mwingine. Yeye aendelee kumtumaini Mungu zaidi, aendelee kumtumaini Mungu, aweke tumaini lake kwa Mungu. Bila kumtumaini Mungu hakuna njia nyingine, hakuna shortcut ndugu yangu. Tumaini aliweke kwa Mungu. Mungu ndiye atakayemwezesha, aidha ampate mwenzi mwingine, lakini wala asihangaike kwenda kutafuta waganga, hapana. Mganga wake awe ni Mungu peke yake.